Katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Asante kwa siku nyingine nzuri na wakati mzuri. Naomba na mapenzi yako yakatimizwe na uweza wako ukatumiliki katika yote, na jina lako likaendelee kutukuzwa tena kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya pendo lako, wewe mwenye pendo kuu sana katika maisha yetu, Baba yetu na Mungu wetu. Ninaomba rehema zako, utusamee, ututakase kabisa watoto wako, utuoshe katika damu yako inayotuosha, inayonena mema, Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba rehema zako ziwe na sisi na malango yetu, familia zetu, maboma yetu na taifa letu. Kanisa lako kalikuze, ukaliimarishe, likalindwe, likafichwe damuni mwako. Asante Yesu kwa pendo lako na kwa neema yako. Asante Yesu kwa uaminifu wako na kwa ukuu wako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mkuu na mwema, mwenye uweza wa kutufunika na kuturehemu. Kwa jina la Yesu naomba utakaso, uponyaji wa msikilizaji, mtoto mtu wako huyu sasa aendelee kusikia na kupokea na kubarikiwa kwa neno lako, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki na akutunze, akuwezeshe tena. Karibu sana, tuendelee kupokea neno la Mungu. Tunaendelea hapa katika Yeremia sura ya 34, Yeremia sura ile ya 34, na kuna ujumbe uko hapa mzuri wa kipekee sana unaotufundisha kwamba Mungu anapotutendea jambo anataka na sisi tukatende jambo kwa utukufu wa jina lake. Mungu akikutangazia uhuru, anataka na wewe ukatangaze uhuru kwa wanadamu au kwa watu wengine. Kwa hiyo tangazia watu uhuru, tangazia watu uhuru, tangazia watu mema, tangazia watu sawasawa na Mungu alivyokutangazia. Mungu amekutangazia kukusamehe, nawe katangaze kusamehe. Amekuachilia, nawe ukaachilie. Tangazia wengine uhuru, kusamehe, kuachilia. Sura ya 34 inaonyesha vile ambavyo Yerusalemu, watu Israeli walivyokuwa wamepambana. Biblia inasema na kabila yote na jamaa zote za dunia na falme zote za dunia ambazo zilikuwa chini ya mamlaka ya mfalme hapa, na anasema wakapigana na Israeli, wakapigana na Israeli. Ni wakati wako chini ya utawala wa Nebukadreza. Mataifa na makabila mengi, utawala wa Nebukadreza umetawala. Anasema wakapigana na mataifa yote, na hapa walishambuliwa na walipata shida kubwa kabisa watakatifu wa Bwana au taifa teule la Mungu. Sasa sitaki kukaa huko, nataka tuende mbele tuone kile ambacho Mungu leo amekiachilia tena hapa. Tuone mstari wa 12, Yeremia 34 mstari ule wa 12. Basi neno la Bwana likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalifanya agano na baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, nikisema, mwisho wa kila mwaka wa saba kila mtu na amweke huru ndugu yake aliye Mwebrania aliyeuzwa kwako na kutumika miaka 6, utamwacha atoke kwako huru. Lakini baba zenu hawakunisikiliza wala hawakutega masikio yao, na ninyi mlikuwa mmegeuka mkafanya yaliyo haki machoni pangu kwa kumtangazia uhuru kila mtu ndugu yake, nanyi mlikuwa mmefanya agano mbele zangu katika nyumba ile iliyotajwa kwa jina langu, lakini mligairi na kulitukana jina langu. Kila mtu akamrudisha mtumwa wake na mjakazi wake ambao mmewaweka huru kama walivyopenda wenyewe, mkawatia utumwani tena wawe watumwa wenu na wajakazi wenu. Angalia mstari wa 15 na urudia tena. Na ninyi mlikuwa mmegeuka mkafanya yaliyo haki machoni pangu kwa kumtangazia uhuru kila mtu ndugu yake, nanyi mlikuwa mmefanya agano mbele zangu katika nyumba ile iitwayo kwa jina langu. Haya, naendelea mstari ule wa 17. Basi Bwana asema hivi, hamkunisikiliza kumtangazia uhuru kila mtu ndugu yake na kila mtu jirani yake. Tazama, mimi nitawatangazieni uhuru, asema Bwana. Aha, uhuru gani? Yaani wa upanga na njaa na tauni, nami nitawatoa ninyi mtupwe huko na huko katika falme zote za dunia, na watu hao waliolivunja agano langu, wasioyatimiza maneno yangu, wasiotimiza maneno yangu au agano langu lile walilofanya mbele zangu wakati ule walipomkata ndama vipande viwili, wakapita katikati ya vipande viwili, wakapita katikati ya vipande vile. Amina. Bwana Yesu na asifiwe na jina lake litukuzwe. Mungu alifanya agano na watu hawa, alifanya patano na watu hawa, walikubaliana na Mungu aliagiza kwamba itakapofika miaka 7, kila miaka 7 mtatangaza uhuru, mtatangaza kusamehe, mtawaachilia ambao wamekuwa watumwa wenu, ambao mmewashikilia. Kila mwaka wa 7 basi tangazeni uhuru. Kila mwaka wa 7 tangazeni uhuru, achilieni, wafanyieni mema wale ambao ni watumwa wenu. Mwisho wa kila mwaka wa 7, kila mtu na amweke huru ndugu yake aliye Mwebrania aliyeuzwa kwako na kutumika miaka 6, utamwacha atoke kwako huru. Anasema lakini ninyi hamkusikiliza, ninyi hamkutii, lakini hamkufanya hivyo. Aha, anasema kuna wakati walikubali, alafu baadaye wakagairi tena, baadaye tena wakarudisha, wakabadilika. Mungu aliwaagiza watu wa Israeli au Waisraeli au taifa lake kwamba baada ya kipindi fulani lazima mfanye jambo hili, kwa sababu mimi au kwa sababu Mungu alikuwa amewatoa kwenye utumwa akawaleta kwenye uhuru, na anataka wafanye yale yale Mungu aliwafanyia. Kile ambacho Mungu aliwatendea, Mungu anataka wakitende kwa wengine. Vile ambavyo yeye aliwasaidia, Mungu anataka na wao wawasaidie watu wengine. Mungu akitusaidia, anataka na sisi tuwe msaada kwa watu wengine. Mungu akituponya, anataka na sisi tufanyike kuwa uponyaji kwa watu wengine, kwa maana ya kuwaombea, kwa maana ya kuwa kile alichotubebesha, alichotupa, anataka tukitumie ili kilete faida au baraka kwa wengine. Kwa hiyo Mungu hapa alikuwa amewaweka huru, wawe huru kabisa, wasio kwenye utumwa wa Misri tena, wasio kwenye utumwa wa kutumikishwa tena, wawe huru, na akawapa neema hiyo. Sasa alitaka waitumie neema hiyo vizuri. Anasema lakini sivyo, na baba zenu walifanya agano nami wakalivunja, hawakutenda nilivyowaambia. Na ninyi mmekubali, alafu mmekataa, hamjanisikiliza. Sasa anasema nitawatangazia uhuru ambao ninyi sasa au nitawatendea vile ambavyo ninyi sasa mnatenda. Kwa hiyo Mungu akawatangazia uhuru ambao ni wa ajabu sana. Katika mstari wa 17, basi Bwana asema hivi, hamkunisikiliza kumtangazia uhuru kila mtu ndugu yake na kila mtu jirani yake. Tazama, mimi nitawatangazieni uhuru, asema Bwana. Aha, uhuru wa namna hii. Anasema uhuru wenyewe ni huu.
Uhuru wa upanga na njaa na tauni, nami nitawatoa ninyi mtupwe huko na huko katika falme zote za dunia, mtatawanyika. Maana yake walikataa uhuru wa Mungu ambao ni uhuru wa amani. Sasa watapata uhuru usio na amani, watateseka, watatawanyika tawanyika, watapigwa, yatafanyika mambo mabaya. Anataja upanga, anataja tauni. Tauni ni magonjwa, ni ugonjwa, ni teso. Upanga maana yake ni mapigano, ni kupigana. Sasa huo sio uhuru waliokuwa wameukusudia Mungu, ila kwa sababu walikaa kwenye mwelekeo usio sawa, basi aliwapeleka kwenye mwelekeo usio sawa. Kwa sababu walikataa mwelekeo ulio sawa na Mungu, Mungu aliwapa mwelekeo ulio sawa na wanadamu. Mungu hakupendezwa na hilo la kupeleka mateso na maumivu kwao. Alipenda waishi kwa uhuru. Mungu hataki tuishi kwa mateso na vifungo. Mungu hataki tuishi katika shida na taabu. Mungu anataka tuishi kwa uhuru, kwa kufanikiwa, tuishi anavyotaka, inavyompendeza. Kwa hiyo Mungu akikutangazia uhuru, Mungu akikupa neema, hiyo neema itumie kwa wengine wapate neema. Hiyo huo uhuru utumie ili wengine wapate uhuru, usiwafungie watu. Haleluya, haleluya. Usipomweka huru mwenzako, maana yake umejinyima uhuru mwenyewe. Kwa hiyo hawa walipo wanyima wenzao uhuru, na wao walinyimwa uhuru. Walipozuia uhuru wa wenzao, Mungu alizuia uhuru wao wa kweli, wakapata uhuru usio wa kweli. Kwa hiyo kama umepewa uhuru na Mungu, kama umepewa kuwa salama na Mungu, kama umepewa kuwa na baraka na Mungu, tumia kwa ajili ya wengine. Usipozitumia, maana yake utanyang'anywa. Mungu atakupa cha tofauti na hicho, atakupa kile ambacho huyo ndicho unachokipenda. Kwa hiyo achilia uliowashikilia moyoni mwako, achilia uliowaweka kwenye gereza, gereza kabisa lile la wanadamu, la taifa, kwamba umeenda kuwafunga. Karuhusu wafunguliwe, maliza kesi, achilia uliowabeba ndani ya moyo. Kuna watu wanatembea wameshikilia watu, kuna watu wanatembea hawajasamehe, hautaki kusamehe. Maana yake unajitangazia kifungo, unajitangazia utumwa. Mungu ataruhusu, ataachilia mabaya, sio mema, kwa sababu umetafuta yasiyo mema, unashikilia yaliyo mabaya. Unashikilia watu, hutaki kuwaachilia, yaani hutaki kuwasamehe. Kama hutaki kuwasamehe, maana yake unajitafutia mabaya, unajitafutia shida, unajiweka kwenye utumwa, unafungua mlango wa utumwa. Usikubali mlango wa utumwa, kubali mlango wa uhuru. Toka uwe huru, alafu unasema na wengine watoke wawe huru. Nimesamehe, nimeachilia, na Bwana atakupenda sana, atafurahishwa sana. Hebu angalia Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ile ya 7, Mathayo sura ile ya 7 na mstari ule wa 2, Mathayo 7:2. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayo hukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo, yani hukumu ile ile unayohukumu wengine ndiyo hiyo hiyo utakayohukumiwa wewe. Kipimo kile kile unachopimia wengine ndicho utakachopimiwa wewe. Kwa hiyo angalia hukumu unayoitoa ni ya namna gani? Ni ile ya Mungu anayokusudia Mungu au iko kinyume na Mungu? Ni ile ambayo Mungu amekupa wewe, ni kile kizuri alichokupa Mungu, au Mungu amekupa kizuri alafu unawapa wengine kibaya? Mungu atabadilisha, atageuza, kwa sababu hajakupa kilicho chema alafu ugeuze uwape wengine kilicho kibaya. Amekupa kilicho chema ili uwape wengine kilicho chema. Amekupa kilicho safi uwape na wengine kilicho safi. Amekupa kilicho na neema uwape wengine kilicho na neema. Kile alichokupa hicho hicho nawe ukawape watu wengine. Usigeuze cheupe kwa cheusi. Weka au peleka kwa wengine kilicho hivyo hivyo cheupe. Bwana amekupa uwezo na nguvu, basi uruhusu wengine kwa wengine. Usiwape watu udhaifu wakati umepewa nguvu. Usiwape watu magonjwa wakati umepewa uzima. Usiwape watu hasara wakati umepewa faida. Hakikisha na wengine wanapata faida.
Mungu amekupa faida. Ukiwagawia watu hasara, utapata hasara. Hukumu ile ile, hukumu hiyo ndiyo mtakayohukumiwa. Kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Kwa hiyo unapima vipimo gani vya kuwapa watu, katika vitu vya kuwapa, katika namna ya kuwahudumia, namna gani unawahudumia, namna gani unafanya, kipimo kile kile. Angalia namna ambavyo upendo wako unautoa kwa wengine, angalia namna ambavyo maisha yako umeyaweka kwa wengine. Mungu anasema vile vile tufanyavyo ndivyo tutakavyofanyiwa. Hili ni Agano Jipya. Oh, anasema hukumu ile ile au kipimo kile kile mpimacho ndicho hicho hicho mtakachokipimiwa, wala itakuwa sio tofauti, kwa sababu kile tunachokipanda ndicho tunachokivuna, kile tukipandacho ndicho tutakachokivuna. Galatia 6:7, Galatia sura ya 6 na mstari ule wa 7 anasema hivi, 6:7 anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Umepanda eka moja utavuna sawasawa na eka moja, na umepanda mahindi utavuna mahindi, umepanda uharibifu utavuna uharibifu, umepanda wema utavuna wema, umepanda pakubwa utavuna pakubwa, umepanda kidogo utavuna kidogo. Angalia unachoweka, angalia unachofanya, angalia unachofikiri, angalia unachowatendea watu wengine. Mungu anatuelekeza na anataka tufanye vile anavyotuelekeza, vile anavyotuambia kwa neno lake. Hiki unachokisikia sasa, maanake Mungu anasema na wewe, Mungu anasema na mimi, Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo anataka tufanye vile inavyostahili. Samehe, achilia hao uliowabeba ndani ya moyo. Usipowaachilia maanake umejifunga. Yaani kama umewashikilia watu, maanake umejitwisha mzigo wa watu. Jitwishe mzigo wa Bwana, usijitwishe mzigo wa watu. Jitwishe mzigo wa Yesu, jitwishe nira laini, mzigo mwepesi wa Yesu Kristo. Usijitwishe ya watu. Amekutendea mabovu sana kweli, wewe unasema ngoja atanitambua. Sio atanitambua. Sasa anapokutambua ujue na wewe utatambuliwa. Yaani na yeye yaani hivyo nao unamfanyia nao utafanyiwa. Maana yake unachokifanya ni kama unaotesha mbegu ambayo itaota, itarudi kwako. Mabaya yatakurudia. Usikubali hilo, achana nalo. Mungu hadhihakiwi, Mungu hadhihakiwi, msidanganyike. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna, afanyacho mtu ndicho atakachofanyiwa, afanyacho au afanyiacho wengine ndicho na yeye huyo mtu atafanyiwa. Fanyia watu yaliyo mema ili ufanyiwe yaliyo mema. Bariki watu ili ubarikiwe. Samehe usamehewe. Okoa uokolewe. Inua uinuliwe. Thesalonike wa kwanza 4:6. Thesalonike wa kwanza sura ile ya 4. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Thesalonike wa kwanza 4:6 anasema, mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyowaambia kwanza, tukashuhudia sana. Haya, mstari wa 7, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Mtu asimpunje ndugu yake. Kutokupunja maana yake ni kwamba unampelekea kipimo kilicho sahihi. Kwa hiyo ukimpelekea kipimo kisicho sawasawa, utapewa kipimo kilicho sawasawa. Ukipeleka mapunjo utarudishiwa mapunjo. Ukipeleka roborobo utaletewa roborobo. Ukipeleka udanganyifu utalipwa udanganyifu. Usipeleke udanganyifu kwa wengine. Usifanye udanganyifu kwa wengine. Fanya yaliyo bora, yaliyo mema, ili upokee yaliyo mema. Anasema kila mmoja wenu ajue kumtendea mwenzake sawa sawa. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote. Mungu wetu ndiye alipaye kisasi cha mambo yote. Mungu hulipa kisasi. Kwa hiyo kama ni ubaya umetendewa, Mungu ndiye atarudisha huo ubaya, au anajua malipo atakayomlipa huyo mtu.
Wewe mkabidhi Bwana Yesu, usijaribu kufanya wewe, acha. Na anasema maana Mungu hakutuitia uchafu. Kama umefanyiwa uchafu, usirudishe uchafu. Unaporudisha uchafu, ujue wewe utajichafua. Mungu hakutuitia uchafu, bali ametuitia usafi. Kwa hiyo wewe fanya usafi wakati wote, ili ulipe usafi na Bwana. Haleluya! Fanya mambo yaliyo safi moyoni mwako, maneno yako, matendo yako, mawazo yako. Fanya vilivyo safi kwa watu, fanya vilivyo safi mbele za Mungu, ili Mungu akuletee usafi, akuongezee usafi, yaani matendo mazuri yaliyo mema, yaliyo bora. Usifanye tofauti na hapo. Ukifanya tofauti na hivyo, maana yake umejichafua, umejiharibu. Utalipwa hayo. Tafuta yaliyo mema, tafuta yaliyo bora, na Bwana akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Upewe kupeleka yaliyo mazuri kwa wengine. Ukifunga watu utafungwa. Usifunge watu kwa maneno, usifunge watu kwenye magereza, usifunge watu kwa njia ya kutokusamehe, kwa sababu ukifunga unajifunga. Usiharibu watu, ukiharibu watu unajiharibu wewe. Usiharibu vya wenzako, ukiharibu vya wenzako vya kwako vitaharibiwa. Neema ya Mungu ikusaidie. Fadhili za Bwana Yesu ziwe pamoja na wewe, ili ufanye sawasawa na mapenzi ya Bwana. Bwana amesema tangaza uhuru kwa wengine, tangazia watu uhuru, ili uhuru wako uendelee kutangazwa, ili uhuru wako uendelee, uhuru wa rohoni, uhuru wa mwilini utaendelea unapowafanyia wengine au unapowatangazia wengine uhuru. Mungu akusaidie, anisaidie, tusaidiwe kwa neema yake, tuendelee kutii maagizo ya Bwana. Ukikataa yale unayosikia, hujanikataa mimi, umemkataa Yesu. Kwa hiyo Bwana Yesu akuwezeshe ili uendelee kusikia sauti yake na kuitii sauti yake na kuyatenda mapenzi yake. Fanya au tekeleza yale maagizo ambayo yapo kwenye sauti ya Mungu ambayo inakujia kwa jina la Yesu. Amina, amina, amina. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa rehema na neema, ambaye unatupa vitu vingi vilivyo vema, hautupi vitu vilivyo vibaya. Baba, ninaomba rehema zako juu ya msikilizaji, mtazamaji huyu. Ninaomba umjaze neema ya kukujua tena na kukujua zaidi, naye afanye yaliyo mema. Ile neema uliompa akaitumia hiyo neema kuwapa watu neema. Bwana Yesu, asante kwa neema yako, maana umetujaza neema, umetujaza upendo wako, ili huo upendo ufurike uende na kwa watu wengine. Ninaomba Mungu kamsaidie msikilizaji na mtazamaji huyu, nafsi yake Bwana ikakubali kuachilia, ikatangaze uhuru kwa watu wengine, isitangaze utumwa, vifungo, malipizi, kisasi na hasira na mabaya, bali ikatangaze yaliyo mema katika jina la Yesu. Ninavunja kabisa mawazo mabaya ndani ya vijana ya kulipa kisasi, uovu na hasira na uchungu uliokaa ndani ya mwanandoa, uliokaa ndani ya kijana, uliokaa ndani ya huyu anayenisikiliza. Ninauamuru utoke sasa. Naomba juu ya kanisa, ndani ya kanisa Bwana ukaneemeshe na ukatusaidie, ili kanisa liendelee kuwa lenye kutangaza uhuru kwa watu wote, wana kanisa, wana wa Mungu watangaziane uhuru wao kwa wao, wasameane, waachiliane. Baba, naomba utupe neema ya kusamehe na kuachilia. Ninaomba neema ya kusamehe na kuachilia na kuwatangazia wengine uhuru. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninaomba jaza neema wanasiasa wanaosameheana, viongozi waliopewa dhamana, waliopewa mamlaka, waweze kufanya kwa upendo, kwa uhuru, kwa amani, waweze kutangazia watu msamaha, wasio watu wa kufunga wenzao bila sababu za msingi, wakafanye yaliyo mema machoni pako, wakafanye kwa haki, wakafanye inavyostahili katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba utupe neema ya kutangazia wengine uhuru, neema ya kila mmoja kuwatangazia wengine baraka. Bwana Yesu, naomba yajazwe hayo ndani ya wana wa Mungu, wateule wako, watakatifu wako, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninazipinga zile kazi za ibilisi za kutangaza mabaya na kurudisha mabaya badala ya mema katika jina la Yesu. Ninaviharibu hivyo ambavyo shetani ibilisi amevikusudia juu ya watu wa Mungu, kwa jina la Yesu viharibike na kutoweka. Naomba sasa pia Bwana Yesu, huyo ambaye ndani yake amejaa uchungu na hasira, naomba mponye. Huyo ambaye amejaa hofu na woga, na mlundikano wa mawazo. Naomba ponya mawazo yale, yakawe safi sasa, yakabadilishwe, yakawe ni mawazo safi kwa jina la Yesu. Na ikataa ile nguvu ya adui inayomfarakanisha, inayomlemea, yale yaliyomlemea na yang'oa ndani yake kwa jina la Yesu, yatupwe nje sasa, yaachie ufahamu, yaachie akili, yaachie moyo wake kwa jina la Yesu. Yale yaliyolemea moyo wako yaondoke, yale yaliyolemea fikra zako yaondoke, mawazo mabaya yaondoke. Nguvu za aliye juu zikujaze sasa, msongamano wa mawazo kutoke kwa jina la Yesu, na upate uhuru. Mawazo yako yawe safi mbele za Bwana, upewe wepesi, upewe sasa neema ya Bwana na amani ya Bwana Yesu. Damu ya Yesu ikuponye wewe ambaye ni mgonjwa, magonjwa ya kutoke, ugonjwa wowote ulio juu yako, ndani yako, na uamuru katika jina la Yesu, huo ugonjwa ukuachie sasa hivi kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa ukutoke sasa hivi kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa ukutoke sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo nguvu za giza zikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Kazi za ibilisi ziharibike sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ziachie maisha yako, ziachie ndoa yako, ziachie familia yako kwa jina la Yesu. Ziachie ofisi yako na kazi yako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikuponye na neema ya Bwana Yesu yeye iendelee kuwa juu yako sasa. Bwana akushangilize kwa uweza wake katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za aliye juu zikuwezeshe usonge mbele, na amani ya Kristo ikutawale, na amani ya Kristo ikujaze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye ni mkuu sana na mtakatifu, mwenye upendo mwingi na fadhili nyingi, amejaa rehema na neema. Bwana Yesu, asante kwamba umejaa neema na rehema. Ninaomba rehema zako juu ya mtu huyu, ninaomba neema yako juu ya mtu huyu, na kwa ajili ya kanisa kote Tanzania na kwa ajili ya taifa lote la Tanzania, lile jambo umekusudia kwa Tanzania, Mungu naomba ruhusu mbingu zako zilimimine likafanyike kwa taifa hili sasa, na ijulikane kwamba Tanzania ina Mungu wa kweli, ina Mungu Mwokozi, ina Mungu Jehova Bwana. Ijulikane tena Bwana, mwaka huu Baba, wakajue wale watawala, wale waliotumia kiburi na jeuri, wale waliosimama kuacha kusikia sauti yako na kuyafanya mapenzi yako, wakajue ya kwamba wewe ni Mungu uonaye yote, na wewe umeagiza yafanyike, na kwamba umeweka watumishi wako Tanzania. Ijulikane kwamba Tanzania ina manabii wa kweli, ijulikane kwamba Tanzania ina watumishi wa kweli wa Mungu, ijulikane kwamba kanisa lako umeliweka wewe, umelinunua kwa damu ya Yesu ndani ya taifa la Tanzania na mahali pa dunia pia. Bwana, uweza wako kamiliki na makusudi yako Bwana yakatimizwe ndani ya taifa hili, ndani ya kanisa, ndani ya familia zetu, kwenye malango yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Asante Bwana Mungu wetu, Baba wa utukufu, Mungu wa rehema, tuangalie kwa huruma na rehema zako, na wote wakaseme hakika Yesu Kristo, wewe ni Bwana Mungu wetu ambaye ndiwe utendaye kwa utukufu mwingi. Asante kwa mabadiliko makubwa ambayo yamekuja Tanzania. Sasa Bwana umeyaruhusu, kayaachilie yaonekane wazi wazi sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uweza mkuu na uamsho mkubwa ambao unakuja ndani ya kanisa, ndani ya taifa letu, ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. E Bwana, uamsho mkubwa ukaendelee sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe mpendwa, furaha ya Bwana iwe pamoja na wewe, na sauti ya Bwana ikaendelee kusema na wewe, nawe isikie sauti ya Bwana, itii sauti ya Bwana, tii maagizo ya Bwana, fanya, utaziona baraka tele kwa jina la Yesu. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Karibu, endelea katika YouTube channel Elimlinzi Mbise, na kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kumbuka kulike, kumbuka pia kukomenti. Ubarikiwe katika jina lake Yesu Kristo, na neema yake Mungu wa neema iwe juu yako wakati wote, na fadhili zake Mungu mwenye fadhili zikakuwezeshe wakati wote. Na nikuombe uendelee kushirikiana nami kwa maombi, kwa sadaka, ili tukaifanye kazi ya Bwana Yesu ambayo inahitaji sana hayo. Namba ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kama unataka maombi, unataka kushauriana, unataka kutoa sadaka, tumia namba hii 0787 62 75 91. Ni namba ya Airtel hiyo, nairudia tena 0787 62 75 91. Ya Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439. Bwana akubariki, Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili milele yote. Amen.